Salaam, mashabiki wa Simba wameipongeza timu yao huku wakitamba kwamba Plateau United watakiona cha moto katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mchezo uliopita ulikuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo na mchezo unaokuja ndo tunatarajia mazuri zaidi. Yaani kiukweli mechi inayokuja ndo tuna mkubwa sana kwa sababu tumeona mechi ya jana hakuja kuwa na mashabiki, mechi haijaangaliwa, mechi kutangazwa kwenyewe kumekuwa na figisu nyingi. Kwa hiyo mechi inayokuja iko open, unajua. Nafikiri tutaangalia kwenye TV, tutakuwepo Taifa. Mimi nadhani idadi ya watu 30,000 kwa sababu tu ndo kafu, lakini kwa maamuzi ya TFF yani wangetuachia tu 60,000 ili tukajaze uwanja tufanye yetu. Kiukweli wale jamaa wameyakanyaga, sio siri, yani lazima tupige mtu za kutosha.
Sasa kaka, sisi hatuna kocha kutoka Burundi baba. Sisi tuna kocha kutoka Ulaya. Kocha anatokaga Burundi blaza. Kwani usijiamini? Una kocha kutoka Burundi, una kocha kutoka Burundi. Mama, kuna Matola, kuna kocha wetu kutoka mzungu, anajua nini anachokifanya. Kiongozi wangu hamna, Simba imetulia. Simba tunamuua yule, tunamsubiri mwingine. Tunawasubiri wale kanda mbili waje tena Mo Arena. Sikopo kwao, sijui wanajiita wapi uwanjani kwao, tumetoa sare, waje pale wachukue nne zingine blaza. Tuko vizuri.
Kwanza wakija tutawaheshimu tu kama kawaida, tutawaheshimu kama tulivyowaheshimu kwao, alafu kipindi cha pili tunafanya mambo yetu. Hawatoki kwa uhakika kwa Dar es Salaam hapa. Hata wale jamaa wanaovaa jezi zao za Plateau tunaambia waingie kwa wingi wajae, kwa sababu sisi mwisho kama kawaida yetu tunapiga muziki mpaka wanapagawa.
Kitu cha kwanza kuwaponza wale washikaji, jezi zao la kwanza, jezi zimefanana na utani wetu Yanga Afrika. Jezi zao kwanza zimewaponza. Hata mechi waliocheza ile na Mungu na wale timu ya ile iliyotoka kule wa ndugu zetu wa Somali, ile mechi jezi kwanza sisi zimewaponza, jezi ni mbovu. Sisi kama Simba Sports tunaomba kama uongozi wa Simba Sports wale washikaji kwanza washushwe Mwanza, alafu toke kule gari mpaka hapa ingia hapa Dar es Salaam, sababu sio wametufanyia mambo kama hayo. Sisi watu tunaomba kama uongozi wa Simba wajipange, wale washikaji wakija Tanzania washushwe Mwanza, huku waje na nini na gari. Wakifika hapa na gari wamechoka, tuwapige hata 10 na ngapi. Kama Yanga Afrika watukome kutufuatilia.